Kwa hiyo ili kuujenga umoja, kujenga udugu wa Uislamu na kuondoa hii mitofauti tofauti tulizokuwa tunazo, lazima tupite njia hizi tulizokuwa tumezitaja. Kujua jambo gani, hii ni hatua ya tatu. Kujua jambo gani ni wajibu, tusiwe kama vile wanavyofanya al-Khawariji au walivyofanya al-Khawariji, ambao hapa ndo tutakaa kidogo kuwatizama nani Khawariji, makosa gani wamefanya Khawariji, na huenda wakatumalizia darsa yetu kwa siku ya leo. Maana tunaweza tukawataja al-Khawariji ni nani. Jambo la kwanza, kuna budi kuwajua hawa al-Khawariji ni nani. Khawariji, ndugu zangu, hum ulaika an-nafaru alladhina kharaju ala Ali radhiyallahu anhu ba'da kubulihi tahkimi fi mawqi'ati Siffin. Ukisikia Khawariji ni watu ambao ni kikundi ambacho alladhina kharaju ala Ali, kilichotoka katika toa ya Saidina Ali radhiyallahu anhu, baada kubulihi tahkim, baada kukubali ile hukmu fi mawqi'ati Siffin, katika matokeo ya vita vya Siffin. Mfahamu kumepita mambo mengi sana ndugu zangu katika imani. Mambo yamepita mengi sana miaka ya nyuma baada ya kufa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi mazito yamewekwa ndani ya vitabu, yanasomwa hata misikitini kuelezewa, wakati mwingine yanakuwa yanaumiza ndani ya nafsi. Hasa habari hii ambayo ilikuwa imekusanya baina ya Ali na Muawiya, Ali ibn Abi Talib na Muawiya ibn Abi Sufyani, maswahaba watukufu wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini waliingiana miilini. Muawiya na watu wake na Ali na watu wake, vikapiganwa vita vikubwa, zikapotea roho tukufu na takatifu. Ndio tunawataja hao. Tumesema tunaanza, tunachukua Ijumaa kama tatu, tunakwenda kidogo kidogo. Ukisikia Khawariju, Shia, Mu'tazila, si nani, ndo tunaanza hapa, tunaanza hapa. Na hawa al-Khawariji ni watu hatari sana, hatari. Walifikia pahala hawa watu hawa ikawa dhambi ndogo kabisa ambayo anayefanya mtu katika madhambi, hata ikiwa ndugu mno, fa innahu kafirun, huyo anakuwa ni kafiri, mushrikun, mshirikina, mukhaladun fi nari, na anaingia motoni milele, wanamtia motoni milele. Al-Khawariji hawa. Sasa hawa al-Khawariji walikuja vipi? Alipokufa Uthman ibn Affan, alipouawa, ndugu zangu, Uthman ibn Affan alipouawa, alikaa Ali ibn Abi Talib katika utawala mwaka wa 35 Hijiria. Mwaka wa 35 Hijiria anakaa Ali ibn Abi Talib katika utawala baada ya kuwa kishauawa Uthman ibn Affan. Kakaa kwenye utawala Ali ibn Abi Talib mpaka mwaka wa 40 Hijiria. Muda wa utawala wake Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni miaka 4 na miezi 9. Na umri wake Ali ibn Abi Talib ni miaka 63. Kakaa kwenye utawala huu kwa miaka 4 na miezi 9 Ali ibn Abi Talib. Yakatokezea mambo ya kutokezea. Miongoni mwa hayo, Muawiya alikuwa kakamata Sham. Sham kaizuia yote Muawiya. Muawiya na Uthman ibn Affan wana uhusiano kindugu. Muawiya alipokufa Uthman ibn Affan, watu Madina wakambai Ali ibn Abi Talib. Kumbai, habari zikamfika Muawiya, swahaba, pepo pia akabashiriwa. Akamwambia Ali kabla ya kumbai, akamshutisha Ali, akamwambia Ali, kwanza kabisa uhakishe unalipa damu ya wale waliomuua Uthman ibn Affan. Na waliomuua Uthman ibn Affan walikimbilia katika jeshi la Ali. Ali ndo kwanza anaingia katika madaraka, akamwambia Muawiya, subiri kwanza ili ajipange vizuri aweze kuanza kuwadhibiti wale. Yule Muawiya Kesi kwake yeye ikawa kubwa, anataka kulipiza kisasi. Akamwambia, mimi hakisha bei yangu Ali, bei yangu kupigia voti kukusapoti kwamba yeye ni Amiri al-Mu'minina baada ya kufa Uthman ibn Affan haiji mpaka ulipize hii damu. Kwa hiyo hapo ndipo ulipoanza huu mzozo. Akatoka Ali ibn Abi Talib anaelekea Sham, na Muawiya naye akatoka na jeshi, wakaja wakakutana hawa ndugu zangu bwana, wakikutana Waislamu wakipigana si mchezo. Hapo zilipokutika nafsi za maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Havielezewi katika misikiti habari hizi, si sana. Inasikitisha sana ukitajua baadhi ya watu watukufu waliopotea hapo katika pande mbili hizi za wote hawa watu watukufu, kwa kutofautiana tu katika baadhi ya vitu, na hasa aliyokuwa amepotea zaidi, amekwenda mchomo katika ijtihadi yake, alikuwa ni huyu Muawiya. Alifanya jitihadi Muawiya, lakini jitihadi yake ilikuwa imekwenda kombo, haikusibu ile ya kutaka kulipa kisasi kwa Mtume sallallahu alayhi, kwa Uthman ibn Affan, kulipa kisasi kwa Uthman ibn Affan, akaona bora kile kisasi. Kwa hiyo hakupeleka voti yake kwa Ali kwanza. Hawa alipokutana ndugu zangu, alipigana sana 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 sana, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Lakini cha ajabu yalikuwa mambo yanatokezea hayajawahi kutokezea. Wakisha kupigana wanasali pamoja hawa, wanazungumza, wanapangusana damu, ya subhanallah, wanazungumza pamoja ndugu, halafu tena inakuja adhana, wanapigana tena. Siku tatu zinaputika nafsi za watu. Sio masahara, sio masahara, zilipotea nafsi nyingi sana. Kwa hiyo Muawiya akatoa mtu na Ali ibn Abi Sufyan naye akatoa mtu. Muawiya akamtoa Amr ibn al-As, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn Abi Talib akamtoa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Musa al-Ash'ari. Wote masahaba watukufu wakaenda wakazungumza, ikapatishwa hukumu, ndio ikapitishwa tahkimu, wakaridhiana pale, watu wakaacha kupigana. Shetani akawachezea baadhi ya watu, wakajitukuza zaidi, wakamwambia Ali, hatukubali sisi. Wakaanza kutoka kundi lilokuwemo ni wale waliofanya fitna wale, wakatoka katika jeshi la Ali, wakamwambia hatukubali sisi. Itakuwaje ukubali hukumu tahkimu ya hukumu wenyewe? Wametoa watu wawili, Amr ibn Asi na Abu Musa al-Ashari, umeenda kuikubali we umekufuru na we ni kafiri. Akakufurishwa Ali ibn Abi Talib. Mpaka wao mashia unawasikia au wengine tutakuja kuwapata kwenye mada hii tukiwa tunaendelea mbele. Akakufurishwa Ali ibn Abi Talib, akaitwa kafiri, na wenye kumfuata Ali ibn Abi Talib wote wakaitwa ni nani? Makafiri wakaitwa wote. Ali kafiri, na wenye kumfuata Ali ibn Abi Talib naye vile vile akaitwa kafiri. Kwa hiyo wakakufurishwa. Hawa ndio al-Khawariju waliotoka katika twaa ya Saidina Ali, wakamkufurisha Ali ambaye mwanzo alikuwemo hawa Khawarij walikuwemo katika jeshi la Ali, wakamkufurisha Ali ibn Abi Talib na wenye kumfuata Ali kwa hii hukumu ambayo ilikuwa imetolewa na Abu Musa al-Ashari pamoja na Amr ibn al-Asi. Naam. Kwa hiyo hawa ndio al-Khawariju waliotoka katika twaa ya Ali ibn Abi Talib. Baada ya Ali kishamaliza kupigana na Muawiya, sasa inakuja kitu kinaitwa tahkim. Hukumu sasa inakuja, watu waache vita, ukasimamishwa msahafu jamani, hapo vikasimama vita baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Kafanya jitihadi Muawiya ya kwamba ili ambaye Ali ibn Abi Talib Madina lazima alipize kisasi cha wale waliomuua Uthman ibn Affan, na walikuwa ndani ya jeshi la Ali wamejificha. Na Ali sio kwamba alikuwa hataki kuangamiza, kwa sababu mwisho alipigana nao hawa vita akawashinda, lakini alikuwa hajatulia, ndio kwanza anapanga dola yake. Muawiya yeye kwa sababu yuko katika ule utawala, yuko Sham kule, anayo sehemu kama wali, Amemiliki ile sehemu na ana jeshi vile vile kule. Ndo akakutana, yakatokezea hayo ya kutokezea, ikawa ni hatari kubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo wale watu waliotoka katika jeshi la Ali ibn Abi Talib, hawa ndio wanaitwa al-Khawariju, waliotoka katika toa ya Ali ibn Abi Talib. Na hawa wamefanya kufuru kubwa sana. Lakini cha ajabu ndugu zangu, walikuwa na sifa zote za Uislamu. Hawa mabwana walikuwa wanasoma Qur'ani sana, wanasoma Qur'ani sana hawa mabwana hawa. Na wapo watu sasa hivi vile vile hapa wanasoma Qur'ani sana hawa mabwana. Hawa mabwana walikuwa wanafunga sana saum, wanafunga sana, wanasimama kiamu leili sana, lakini walikuwa na sifa mbili kuu mbaya kabisa walikuwa nazo. Alghulu bidin, walikuwa ni wenye kuchupa mipaka, wanachupa mipaka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu walikuwa ni majahili katika ibada, vitu ambavyo ndivyo vilivyo katika jamii sasa hivi vyenye kuiangamiza jamii hawa, lakini sifa zote wanazo. Hebu kwa kumalizia, ndo tunawatizama hawa katika zile sifa ambazo tulikuwa tunazizungumza, ndo tunawatizama hawa. Wametoka katika twaa, na baada ya kutoka katika twaa tena wakamlazimisha Ali ibn Abi Talib, wakamlazimisha. Hawa ndio waliomlazimisha katika ule ukafiri. Yani walimwambia, wewe bana, wewe si Muislamu, wewe ni kafiri, wewe Ali, wewe ni kafiri, na waliokufuata wewe ni makafiri. Kwa hivyo tunachokitaka sisi, wewe utangaze toba. Yapo ya sasa hivi, wewe utangaze toba, utake toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ati Ali atake toba tena, akiri kwa nafsi yake bilkufri, kwamba yeye amefanya ukafiri, kisha alafu atake toba. Haya imemkuta Ali ibn Abi Talib na hawa watu wanaoitwa Al-Khawarij. Hawa ndugu zangu Al-Khawarij walichokifanya, wamewakufurisha Waislamu, wakahalalisha damu zao wale waliokuwa hawafuati wao, na mali zao wakahalalisha kwamba mali walizokuwa hawafuati wao ni halali yao. Wewe nakupa hizi habari hizi, alafu vuta taswira na jamii yetu inavyokwenda sasa hivi. Hawa Al-Khawariji walihalalisha wale waliokuwa hawafuati wao ni halali kuuawa, na mali zao ni halali kuteka. Sio hivyo tu, na wake zao ni halali kuoa. Al-Khawarij wao ndio tunasoma. Al-Khawarij wao walikuwa wamefanya vitu kama hivyo, wakawa wanaoa wanawake hali ya kuwa mtu anaolewa mwanamke yuko katika ndoa na mumewe. Walifanya hawa Al-Khawariji, na haya yote yametokana na nini? Ule ujinga wao uliokuwa mbaya mno katika haya masuala ya dini. Sheitani aliwachezea. Moja katika jambo aliokuwa wamelifanya wa mabwana, walimkuta sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizama, tulisema ukitaka tuujenge umoja katika Uislamu, tuondoe hizi tofauti zetu, basi lazima kuna vitu tuvijue. Miongoni mwavyo ni kile kitu cha tatu ambacho tulikuwa tunakizungumza. Watu wajue mambo gani ni usuli msingi na yepi ni furuu matawi, ili ukisema kitu unazungumza na mtu ujue hili jambo ni tawi tu, usimkufurishe mwenzako kwa jambo ambalo ni tawi tu hali ya kuwa ni Muislamu. Hawa ndio makosa yao Al-Khawarij, hawa ndio makosa yao waliokuwa wameyafanya. Tizama sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Abdullah ibn Khabbab radhiyallahu anhu. Alikuwa yeye anakwenda katika njia, amemchukua na mkewe, tena mkewe alikuwa mjamzito ana mimba. Sikiliza ujinga wa watu huo. Khabbab yeye na mkewe mjamzito, wakamkuta wakamsimamisha, akasimama huyu bwana, wakafanya mnakasha naye pale, kisha wakamuuliza, unaonaje kuhusu hebu toa rai yako kuhusu Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Hebu tuelezee kuhusu Ali na Uthman. Yule sahaba anamjua sifa za Ali, anazijua sifa za Uthman ibn Affan, akatoa sifa zilizokuwa nzuri mbele ya hawa al-Khawariji, fa athna alaihima, akawasifia khairan, akawasifia khairi iliyokuwa nzuri. Wakamkamata bwana, Wakamteswa sahaba huyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu akamwahidi kuhusu kumuua, akamtisha kuhusu kumuua kwamba ukifanya tutakuua sisi. Lakini huyu sahaba wa Mtume wakamwambia tutakuua, tena kifo utakachokuua kibaya mno. Basi hawa al-Khawarij bwana, fakataluhu, wakamuua huyu Khababu, wakamuua. Angalia, na sio kumuua tu, wabakaru batna almar'a, wakalitoboa tumbo la yule mwanamke mjamzito mkewe, wakalitoboa tumbo lake. Waislamu hawa shetani kawachezea, wametoka katika sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib, ilikuwa ni jeshi lake al-Khawariju, wakamtoboa tumbo yule mwanamke, wakamvuruga vuruga yule mwanamke ambaye amefatana na Khababu mkewe. Khababu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa cha kustaajabisha ndugu zangu katika imani, ambacho hichi ndo cha kustaajabisha kuliko vote, baada ya kuwa ashafanya hivyo, wamara bihim khinzir, ghafla akatokezea nguruwe, akapita nguruwe mbele yao. Huyu nguruwe alikuwa li ahli dhimma, wale wa watu waliokuwa wana manaswara waliokuwa wamemilikiwa na Waislamu, wanaishi katika mikono ya Waislamu, wanapata amani na Waislamu kwa sababu wanalipa vati, wanalipa kila kitu, ahlu dhimma. Kwa dola ya Kiislamu inakuwa inawashughulikia hawa. Sasa wanafuga maguruwe katika nini sehemu zao, wanafuga maguruwe. Akatoka nguruwe akaja akapita mbele ya hawa al-khawarij hawa. Walichokifanya, mmoja katika wale akamkamata ule nguruwe akamuua. Tazama. Basi wale al-khawarij wote wale wakaliona lile ni kosa kubwa sana kafanya ule mwenzi wao la kumuua ule nguruwe. Wakamtafuta mwenye kumfuga yule nguruwe, wakenda wakamuomba radhi, na baada ya kumuomba radhi yule mwenyewe wakatoa na fidia kwa sababu ya kumuua nguruwe. Lakini Waislamu mwenzi wao, Muislamu mwenzi wao Khababu ibn Arati, Muislamu mwenzi wao sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Khababu, wamemuua. Na nini wakafanya? Na ule mke wakamtoboa tumbo lake, alikuwa ni mjamzito. Huyu ndo alivyo shetani anavyozichezea nafsi za watu. Huyu ndo shetani anavyozichezea nafsi za watu, akazichezea nafsi zao, na wao wakawa wanafanya ukatili, wanaingia katika vijiji, mpaka Ali ibn Abi Talib akaamua kuwapiga vita, akawapiga vita hawa mabwana wote, akawafyeka, akawaondosha. Haya, ukenda hata katika Fathul Bari, katika maneno nilikuwa nimeyazungumza juzuu ya 12 kafungue, utakuta habari hizi. Utakuta habari hizi. Eka volume ya kwanza, ya pili, ya 12 kafunue, utakuta habari hizi tulikuwa tunazizungumza. Al-Khawarij. Kwa hiyo ndugu zangu, kujua jambo gani wajibu na lipi tawi ni kitu muhimu sana katika dini yetu. Usije ukazuka tu ukaja ukaharibu mambo yote. Hii mada iliyokuwa tumezungumza ni zipi aina hii mada iliyokuwa tumezungumza hapa sasa hivi ni mada endelevu kama Ijumaa tatu, kwa sababu ni mada ndefu. Itakuwa inatolewa habari tofauti ili kuweza wewe kujua nini hasa kinastahiki kama sisi Waislamu tuweze kufanya ili kuweza kufikia malengo kama kuwa ni wamoja na kuondosha hizi faka zilizokuwa zimekuwepo. Insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutakuja kuzungumza ni zipi aina za mifarakano katika jamii. Njoo atizame wanazuoni hawa waliotunga nyiradi, njoo tizame mifarakano katika jamii, utakuja kuona ili upate ujue, mimi bwana nikae hapa bwana, kumbe ninajitaabisha kichwa changu, nikae hapa bwana. Hii ndio dini yetu ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo tutafute umoja, tutafute udugu kwa kufuata misingi aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tukiwa kama hawa al-khawarij hawa, watu waliosifikana kwa sifa za kuchupa mipaka katika dini na kufanya ibada kwa ujinga, kutokujua na kufata matamanio yao ya nafsi, kumfuata sheitani mpaka wakafika kuwadhuru Waislamu wenzi wao. Wakaja wakaona nguruwe ana thamani zaidi kulikoni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Khabbab. Wamemtoa roho, lakini nguruwe baada ya kuwa ameuliwa walikwenda moja kwa moja kwa muhusika anayefuga nguruwe, alikuwa ni katika ahlu dhimma wale. Wakaenda wakamtaka radhi, bwana tusamee, nguruwe wako tumemua. Lakini wallahi binadamu mwenzi wao, sahaba wa Mtume, sheitani kawachezea, wamemua na wala hakutaka radhi pala popote. Kwa hiyo tujue matawi, tujue shina katika dini yetu.
Inshallah kwa siku ya leo tutafika hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifuata na batili tuweze kuepuka, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.